Hello guys, habari, mambo vipi? It's your boy again, Saidi Mbondela from SMB Consulting, na leo kwa mara nyingine tupo kwenye kozi mpya na itahusu jinsi gani ambavyo unaweza ukaagiza bidhaa katika jukwaa la Alibaba. By the way, nimekuwa nikiagiza kwa muda mrefu na watu wengi wamekuwa wakiniuliza jinsi ya kuagiza. It seems like hili jukwaa linawachanganya wengi. Wengi wanashindwa kulitumia, kwa hivyo maswali yamekuwa ni mengi. Sasa anashindwa kufanya consultation ya mtu mmoja mmoja. Nimeona nitengeneze hii video ambayo kila mtu atakayekuwa anahitaji kujifunza kuhusiana na kuagiza bidhaa katika jukwaa la Alibaba itakuwa rahisi kwake kuweza kujifunza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo twende pamoja, nisikilize kwa makini na fuata ushauri nitakaokupa. Alibaba ni jukwaa la aina gani? Alibaba ni jukwaa la aina gani? Okay, mtu labda anajiuliza kwa mwingine ambaye hajawahi kusikia kabisa Alibaba. Alibaba ni jukwaa la mtandaoni ambalo linakutanisha suppliers wakubwa, sawa, na wafanyabiashara, unaona, lakini pia inaweza ikawa niseme na wateja, kwa sababu wateja inaweza kawa ni wafanyabiashara au mtu mmoja mmoja. Supplier anasema wakubwa kwa sababu katika Alibaba wengi wanakuwa ni viwanda. Suppliers wanakuwa ni viwanda, kwa maana viwanda ambavyo vinazalisha product mbalimbali, sawa, wanatumia jukwaa hili la Alibaba kwa ajili ya kuweza kuuza bidhaa zao, na wateja ambapo inawezekana ikawa ni mtu mmoja mmoja ambaye ananunua kwa ajili ya matumizi yake binafsi, au ikawa ni biashara, mtu ananunua kwa ajili ya kwenda kuuza katika duka lake kwa rejareja, sawa. Kwa hivyo bidhaa katika jukwaa hili la Alibaba zinauzwa kwa mtindo wa jumla, zinauzwa katika mtindo wa jumla. Kwa hivyo kama wewe una duka unahitaji bidhaa, basi hii ni jukwaa zuri na bora, kwa sababu utapata bidhaa kwa bei rahisi sana, of course bei ya kule China, na kama unafahamu kwamba China ni producer mkubwa duniani, anazalisha vitu, bidhaa mbalimbali nyingi sana. Kwa hivyo utaweza kununua bidhaa kwa bei ndogo, utaisafirisha mpaka Tanzania na kisha utaiuza kwa faida nzuri sana. Kwa hivyo ni jukwaa la kulitumia kama unafanya biashara, unaona. Kwa kifupi Alibaba ndio hivyo. Lakini pia kuna wengine ambao wananunua kwa ajili ya matumizi yao binafsi, which is possible. Pamoja na kwamba wa supplier wengi, wasambazaji wengi katika jukwaa la Alibaba wanauza kwa jumla, wapo suppliers wanauza bidhaa kwa unit moja, especially bidhaa ambazo bei kidogo ni kubwa. Bidhaa ambazo bei zake ni kubwa, mara nyingi utakuta supplier anaweza kuuza unit moja. Bidhaa ambazo bei yake ni ndogo, utakuta supplier hauzi kwa unit moja moja, anauza kwa jumla. Na kama atauza kwa unit moja, basi ni sample, kwamba mtu uweze kuona ile bidhaa anakutumia, unalipia kwa ile unit moja ili uweze kuexperience bidhaa, alafu baadaye utakapoona kwamba ni bidhaa nzuri unaweza kuingiza sokoni uweze kuagiza mzigo mkubwa. Kwa hiyo kwa kifupi, hilo ndio jukwaa la Alibaba. Uzoefu wangu na jukwaa hili. Nina uzoefu wa muda mrefu na hili jukwaa na nimekuwa nikiagiza bidhaa mara kwa mara, na hizi ni chats zangu na suppliers katika jukwaa hilo la Alibaba. Hii unaona hii hapa ni tarehe 5, tarehe 1 mwezi wa 5 ilikuwa nilifanya mawasiliano na supplier wangu huyo ambaye na supply hivi vifaa hivi mic. Nilifanya mawasiliano tarehe 28 mwezi wa 4 na supplier wangu huyu, nilifanya mawasiliano na tarehe 26 mwezi wa 4 na supplier. Kwa hivyo huwaga nafanya mawasiliano mbalimbali na suppliers kwa ajili ya kuagiza. Unaona labda mzigo wangu vipi umeshatumwa, umeshatoka kule katika store zao, mzigo wangu vipi umeshawasili katika warehouse za kampuni ambayo inaita Tanzania na hivyo. Kwa hivyo huwaga mara kwa mara nafanya biashara, nanunua katika hili jukwaa kwa ajili ya kuleta Tanzania na kuuza bidhaa. Na kwa kweli faida ni kubwa sana, faida ni nzuri. Tofauti sana na kama utasema ununue bidhaa hapa hapa ndani uuze hapa hapa ndani. Fahamu kwamba kule unanunua kule ndiko wanakozalisha. Kwa hivyo unanunua kutoka kwa wazalishaji moja kwa moja. Unasafirisha kwa njia ya nafuu ambayo ni njia ya maji au kwa njia ya meli, unaingiza mzigo, unauza kwa bei nzuri, kwa bei ya faida kubwa. Sawa. Kwa hivyo nimekuwa nikitumia hili jukwaa. Hakuna changamoto yoyote ambayo nimeipata tangu nianze kutumia, labda useme labda utapeli, labda malipo labda yashindikane, sawa, labda nione bidhaa alafu nitumiwe bidhaa iwe tofauti Na mimi sijawahi kuomba sample tangu nianze kufanya manunuzi katika hili jukwaa, sijawahi kuomba sample kwamba labda nipate sample alafu niangalie kwanza alafu ndo niagize, ambapo naweza nikakushauri wewe unafanya hivyo, lakini mimi nina njia zangu ambazo zinanithibitishia kwamba hiyo bidhaa ni nzuri na bora. Kwa hivyo naagiza tu moja kwa moja, kwa sababu unakuta ukisoma soko kuna demand fulani inakuja. Sasa kuanza kutumiwa sample alafu tena ukae tena baadaye uagize tena mzigo, naonaga inanichelewesha muda, kwa naweza nikamiss opportunity sokoni. Kwa hivyo huwaga naagiza moja kwa moja mzigo, na tangu nifanye hivyo sijawahi kupata changamoto yoyote kusema labda bidhaa imefika tofauti na vile ambavyo nilivyotarajia au bidhaa labda si bora na vitu kama hivyo. Kwa hivyo sijapata experience mbaya yoyote mpaka sasa. Tangu nianze kutumia jukwaa la Alibaba, experience yangu ni nzuri. Ni jukwaa ambalo na recommend na wewe uweze kulitumia kwa ajili ya kuingiza bidhaa. Hizi hapa ni baadhi ya bidhaa na hapa nipo Silent Ocean, ilikuwa ni Silent Ocean hapa nilifuata mizigo yangu baada ya kufika. Hii ni kampuni ambayo tutakuja kuidiscuss baadaye, inahusika na kusafirisha bidhaa kutoka China na nchi zinginezo ikiwemo Uturuki, Marekani, sijui Dubai kuleta Tanzania. Natumia njia hii kwa sababu ni nafuu, of course, kwa sababu ni njia ya maji, kwa maana wanaleta kwa meli, pamoja na kwamba inachukua muda fulani kidogo, lakini mzigo unaingia kwa gharama nafuu. Kwa hivyo inanisaidia kuweza kuuza kwa faida. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo nimekuwa nikiagiza. Unaona hizi hapa ni mics ambazo nimekuwa nikiziuza kama ambavyo mnaona. Hizi hapa ni kamera za kwenye magari. Unaona hivi hapa ni vimeza ambavyo nimekuwa nikiviuza kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya vijana na wengineo. Mfano mtu anahitaji kutumia kompyuta akiwa kwenye kitanda au akiwa amekaa chini, au mtoto nyumbani anataka kutumia kompyuta, basi hii ni nani? Hizi ni meza ambazo huwaga nazileta kwa ajili ya kitu kama hiko. Kwa hivyo unawezaje kuanza kulitumia jukwaa hili? Kulitumia jukwaa hili ni rahisi. Unachotakiwa kufanya ni kupakua jukwaa hili kutoka katika Play Store au App Store. Kwa hivyo hivi sasa kama unatumia smartphone, ina maana it's either Android au iPhone, unachotakiwa kufanya ni kuingia katika jukwaa la Play Store na uandike hili neno Alibaba. Sawa, ukishaandika Alibaba basi Alibaba itakuja na logo yake, nadhani ushaiona. Au kama unatumia iPhone ukiingia App Store utaandika Alibaba, jukwaa hili litakuja. Sawa. Na kama unatumia kompyuta, sawa, kama unatumia kompyuta unaweza ukaingia www.alibaba.com na naweza nikakuonesha hapa. Nilijaribu kuna nini kuingia, unaona ili hapa ni jukwaa la Alibaba www.alibaba.com kama ambavyo inaonekana hii hapa, jukwaa ni hili hapa. Kwa hivyo bidhaa mbalimbali zinapatikana katika hili jukwaa. Sawa. Kwa hivyo hii ndio jambo la kwanza, hii ndio step ya kwanza. Kama unataka kununua bidhaa katika jukwaa hili, kwanza utaingia ndani ya hilo jukwaa. Sawa. Then anasema jisajili kwa email yako. Of course lazima ujisajili kama mteja, unaona, au kama mtumiaji, ambapo akaunti yako ina maana utakuwa unaweza sasa kutengeneza hizo order ama kuagiza hiyo mizigo. Hauwezi kuagiza mzigo kama hauna account. Kwa cha kwanza baada ya kuwa umedownload au umeingia alibaba.com ni kujisajili kwa email yako. Nadhani hii ni step ambayo hakuna mtu ambaye itamshinda. Na kama ikitokea atakushinda basi utanitafuta, namba zangu utaziona. Chagua bidhaa unayotaka kuagiza. Baada ya kuwa ushajisajili, ina maana ushaingia kwenye app, ushaingia kwenye platform, kinachofuata ni kuchagua bidhaa ambayo unaitaka. Mfano mimi hapa nipo katika jukwaa, si ndio eh? Na tayari nimesha sign in. No, sija sign in. Okay, naweza ku sign in with Google. Naweza ku sign in with Google. Anyway, to sign in with Google kwa kutumia email yangu hii hapa. Pap. Okay, now nimeingia. Inanitambua kama nani? Inanitambua kama welcome back. Inaniambia welcome back. Unaona? Kwa nao nimeshaingia hapa. Nao nimeshaingia. Sawa? Niambia okay, now nipo ndani ya jukwaa, sawa? Kinachofuata ni kuchagua bidhaa. Sasa kuna categories mbalimbali za bidhaa. Mfano hapa wameweka baadhi ya categories, mfano consumer electronics, sawa eh? Ambapo kuna computer hardware, kuna cables, kuna projector, kuna nini nini, mambo ya electronics. Sasa kuna apparel, Unaona wedding apparel, accessory, socks, sijui nini nini. Bidhaa ziko ni nyingi, unaona categories ziko nyingi. Au unaweza kaingia hapa kwenye all categories ambapo itakuonyesha categories zote za bidhaa ambazo zinapatikana katika hili jukwaa la Alibaba. Kwa mtumiaji wa simu unaweza kuona category zote, kwa mtumiaji wa kompyuta na kama hivi category zote unaweza kuziona. Kwa hivyo wewe sasa unajua mwenyewe kwa nini unataka kutumia hilo jukwaa, kwa nini unataka kuagiza bidhaa gani unahitaji. Kwa hivyo utaangalia category na kisha utaagiza. Mfano labda tuje kwenye consumer electronics. Kwenye consumer electronics hapa mimi naweza kaenda labda sehemu labda power banks and power station. Okay, nimefungua section ya power bank and power station. Ina maana katika hii section hapa nitaenda kuziona power bank za aina mbalimbali zilizopo katika hili jukwaa. Unaona mfano hii hapa, unaona power bank ina maelezo yake, umeweka na bei. Power bank ina bei, sawa, maelezo na bei. Unaona hii hapa, na unaweza kuziona bei, angalia hii $5, hii dola 0.58 mpaka $17, hii hapa $8 mpaka $12 kama ambavyo unaona. Kwa hivyo utachagua bidhaa ambayo unahitaji kufanya nini? Unahitaji kuiagiza. Sawa? Yes. Okay. Wasiliana na supplier kuuliza zaidi kuhusiana na bidhaa. Sasa ukishakuwa umechagua bidhaa, si ndio? Umeshachagua bidhaa, mfano hapa labda bidhaa ambayo mimi nimeipenda labda ndio hii hapa, ni power bank, si ndio? Kinachofuata kwanza ni kufanya verification kabla ya kuwasiliana na supplier. Verification nini maana yake? Kila supplier it's either amekuwa verified au hajawa verified. Kwa sababu anaweza mtu akawa katika jukwaa hili kama msambazaji, lakini jukwaa halijamverify. Sasa haina maana kwamba mtu akiwa hayuko verified ni tapeli moja kwa moja, lakini kidogo inatia mashaka. Kwa hivyo ni bora zaidi ukawa unaagiza kutoka kwa masupplier ambao wamefanya nini, wamekuwa verified. Unaona, hiyo ni muhimu sana. Na verified au verification inawasilishwa na hii symbol ya verified. Mfano huyu supplier huyu hapa anaitwa Shenzhen Await Green Energy Technology. Huyu supplier kwanza ana miaka 2 katika hili jukwaa na yupo China na anasema verified. Sawa, eh? Lakini angalia pia response rate yake ni 97.5 na rate ni 4.9. Maana yake huyu ana rate nzuri. Haya. Supplier kama huyu naye angalia yuko verified, ana miaka 6, yuko China. Supplier huyu hapa angalia changamoto, supplier huyu yeye hayuko verified. Unaona, hayuko verified. Verification symbol haipo. Japokuwa anaonekana ana muda mrefu katika jukwaa na ana rate nzuri tu, sio nzuri sana. Rate nzuri nadhani ikianzia 4.5, huwa ana 4.2 anyway, lakini kiujumla yupo na anafanya biashara humu. Unaona huyu hapa hayuko verified, hayuko verified, unaona hayuko verified. Kwa hivyo haina maana kwamba mtu akiwa hayuko verified basi sio kwamba ni tapeli moja kwa moja kama nilivyosema, lakini ni ishara kwamba okay, unaweza ukadoubt kidogo. Mfano huyu hapa yuko verified, unaona verified supplier. Kwa hivyo mtu akishakuwa verified au supplier akishakuwa verified anakupa confidence kwamba okay, kama amethibitishwa tayari na jukwaa, then naweza nikafanya naye biashara. Kwa hiyo inakuwa kidogo nani. Kwa hivyo baada ya kuwa umechagua bidhaa, mfano mimi nachagua bidhaa sasa kwa supplier ambaye amekuwa verified. Mfano huyu hapa yuko verified, nachagua hii bidhaa. Utachagua bidhaa, si ndio? Uchagua bidhaa utaona baadhi ya taarifa. Nadhani tutakuwa tuna discuss kadri tunavyoendelea na hii session. Okay? Kwa hiyo chagua bidhaa unataka kuagiza, then wasiliana na supplier kuuliza zaidi kuhusiana na bidhaa, then utaweka order, subiri kupokea mzigo wako. Yaani hizi ndio steps kwa haraka haraka au summary kwamba utachagua bidhaa, umepakua jukwaa, umeingia www.alibaba.com kwa ambaye unatumia kompyuta, umejisajili kwa email yako, umechagua bidhaa unayotaka kuagiza, umewasiliana na supplier kuuliza zaidi kuhusiana na bidhaa, umeweka order, unasubiri mzigo wako ufanye ufike. Kwa hiyo tunaenda kuangalia vitu mbalimbali. Kwa sasa mambo muhimu ya kuzingatia wakati unataka kuweka order yako, wakati unatafuta bidhaa na nini na nini. Sawa eh? Jambo la kwanza ndio ile ambalo nimetoka kudiscuss hivi punde. Je, supplier amethibitishwa? Sawa. Je, supplier amefanya nini?
Supplier amethibitishwa. Nimeshakuonesha jinsi gani ambavyo unaweza kumthibitisha supplier. Supplier ambaye amethibitishwa anakuwa na symbol ya verification. Supplier ambaye amethibitishwa anakuwa na symbol ya nini? Ya verification au verified, kama ambavyo nimekuonesha. Nikiingia kwa supplier wangu huyu ambaye nimemchagua, angalia symbol yetu iko hapa kwamba verified supplier. Kwa hivyo hii inakupa confidence kwamba huyu ni mtu ambaye unaweza kumwamini kufanya naye biashara. Sawa eh? On time delivery rate, ameshafanya mauzo ya dola 120,000, zaidi ya milioni 250 hapa. Unaona anafanya kazi 35. Unaona? Kwa hiyo una confidence kwamba okay, huyu ni mtu ambaye naweza nikamwamini. Sawa. Kwa hivyo ilikuwa jambo la kwanza. Jambo lingine nasema MOQ. MOQ ni minimum order quantity. Minimum order quantity. Suppliers wanakuwa na condition tofauti za kuweka order kwao. Kwa maana kuna supplier labda anaruhusu kupokea order moja, unaona, unit moja, unit 10, unit ngapi ngapi ngapi. Sawa eh? Kila supplier anakuwa na condition zake, si ndio? Lakini kila supplier anakuwa na condition zake. Mfano huyu hapa tuangalie supplier huyu minimum order quantity yake ipoje. Anasema supplier huyu kwanza anauza sample anauza kwa dola 30. Sample anauza kwa dola 30. Unaona eh? Nadhani inaonekana na naweza nika zoom ili iweze kuonekana zaidi. Sample anauza kwa dola 30 kwa wale ambao wanahitaji sample, maana kuna wengine hawapendi kuagiza mzigo moja kwa moja, wanataka kwanza kuagiza nini? Kuagiza sample dola 30. Lakini minimum order, yani huyu minimum order ni pisi moja, kwamba supplier huyu unaweza kuagiza hata pisi moja. Ina maana kwa pisi hiyo moja utaagiza kwa kiasi gani? Utaagiza kwa dola 30. Sawa eh? Utaagiza kwa dola 30. Haya. Lakini huyu supplier unaweza pia ukaagiza kwa mzigo ambao una customized logo. Customized logo maana yake nini? Unaweza ukataka mzigo uje ukiwa na logo lako, logo yako hiyo, ili soko lijue kwamba okay, hii ni bidhaa ya fulani, si ndio? Lakini anasema ukitaka logo ya kwako, minimum order inabidi iwe piece gani? Piece 1000. Kwa kazi kwako. Sasa bei, of course, mara nyingi bei inapunguaga au inaongezeka kulingana na quantity. Mfano hapa anasema kwa power bank yetu hii kama ambavyo inaonekana, sawa eh? Anasema kwa power bank hii kuanzia pisi 2 mpaka pisi 499 bei ni dola 30. Kuanzia pisi 2 mpaka 499 bei ni dola 30, karibia 70,000 hapo. Kuanzia pisi 500 mpaka 9999 pisi anauza dola 20. Umeona? Kuanzia pisi 1000 mpaka hizo hapo dola hiyo hapo. Kuanzia pisi 500,000 sijui ni milioni 5 nadhani inazidi kupungua kama ambavyo unaona. Kwa hivyo kadri ambavyo unachukua mzigo mkubwa ndivyo ambavyo bei inafanya nini? Bei inashuka. Kadri ambavyo unachukua mzigo mkubwa ndivyo ambavyo bei inafanya nini? Bei inashuka. Kwa supplier huyu amejieleza vizuri, amejieleza vya kutosha. Nao labda unaweza ukafuatilia zaidi kuhusiana na hii kampuni, unapata taarifa zaidi, okay? Taarifa zao ziko nyingi ambazo sio za muhimu sana kwetu. Kwa hiyo umesha verify supplier, lakini vile vile tayari umeangalia minimum order quantity kwamba supplier huyo anaruhusu nani? Anaruhusu quantity ngapi? Quantity ngapi anaweza kuuza. Kwa kesi hiyo tumeona hapo anaruhusu quantity moja. Hem, tuangalie labda supplier mwingine wa bidhaa nyingine ili tupate mifano mingi zaidi. Tuone, okay, kwenye categories labda mambo ya vehicle parts. Tuingie sehemu ya vehicle parts. Accessories za magari, vitu viko vingi sana. Accessories za magari mfano ipi labda tucheki. Okay. Accessories za magari mfano labda hizi speaker, mfano tu unachukua hizi speaker. Tukicheki hizi speaker, huyu anasema minimum order quantity ni pisi moja, lakini pia huyu ana bei dola 27 kuanzia pisi 2 mpaka pisi 9. Sawa? Pisi 2 mpaka 9 bei dola 27, kuanzia pisi 10 mpaka 99 dola 25 kama ambavyo inaonekana hapo. Si unaona hii hapa hii kuanzia pisi 100 na kuendelea ni dola 22. Sawa. Supplier huyu naye amekuwa verified kama ambavyo inaonekana hapa.
Supplier amekuwa verified, minimum order ni hiyo hapo, unaona 28 piece. Sawa, kwa tumeona hiyo hapo. Okay, tuangalie kitu kingine, mfano hii nini, auto limit. Okay, vitu viko ni vingi kama nilivyosema, bidhaa ziko ni nyingi, wewe ndio ambaye utashindwa, bidhaa ni nyingi sana. Okay, mfano okay, is motor modificator, tuone nini hivi vifaa. Okay, mfano hii holder ya nani, holder ya simu labda. Hii holder ya simu unaona hii anasema anauza kuanzia pisi 50. Huyu anauza kuanzia pisi 50. Naweza kupata nani? Kwa nini anauza kuanzia pisi 50? Jibu rahisi ni kwamba kwanza bidhaa yenyewe ni ya bei rahisi, dola 1.88. Sasa kama ni dola 1.88, kwa nini akuuzie pisi moja? Ni kupoteza muda. Kwa hivyo huyu anaanzia kuanzia pisi 50 mpaka 49, dola 1.88. Unaweza ku imagine hii ni dola 1, maana hii ni kama inakaribia dola 2. Tuseme ni kama 5,000 hivi na labda na kidogo, kama ikizidi sana ni 5,000 na kidogo. Hata kama ni 5,000 na kidogo, hii hapa mpaka unaileta Tanzania gharama yake ya kusafirisha kitu kama hiki akiweza hata kuzidi 2,000. Sawa eh? Yes. Unakuta hiki kinauzwa 20,000, unaweza kuuza 15,000, 20,000, unaweza kuimagine. Na kadri unavyochukua mzigo mkubwa zaidi, bei inazaje? Bei inazidi kushuka. Supplier huyu naye amekuwa verified kama ambavyo tunaona, ameshafanya mauzo ya dola 80,000, unaona. Kwa hivyo ni supplier ambaye tunaweza tukamwamini tukafanya naye biashara. Okay. Bidhaa ni nyingi sana. Tuone category nyingine labda ya home garden. Okay. Mambo ya bustani na nini. Nimesema kwamba wewe utakimbia bidhaa. Wewe ndiye ambaye utakimbia bidhaa. Jukwaa lina bidhaa nyingi sana. Okay, bidhaa za majumbani sasa. Bidhaa za majumbani. Okay. Tucheki hapa nini? Hii ni ya high quality handmade candle making nini, sawa eh? Haya, hii labda ni kimashine hiki cha nani? Cha sijui ni kukanda, I don't know. Sijui ni mashine ni kifaa cha nini. Hebu tuachane nacho. Tuangalie kitu kingine labda cha nyumbani, mfano hivi hapa ni nani? Okay. Unaona ni vifaa vya kupikia. Tukiplay hapa tunaona vifaa vya kupikia hivi, sawa eh? Sasa hii anasema yeye anauzaje? Anauza kwanza minimum order ni pisi moja. Pisi moja anauza pisi moja, minimum order pisi moja, lakini dola 20 kwa piece. Dola 20 kwa piece kama vile unaona. Lakini nadhani inakuwa ni seti hii, inakuwa ni seti hii, inakuwa ni nini? Inakuwa ni seti kama vile tunaona. Kwa nini seti? Kwa sababu inakuwa ina masufuria mangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Unaona eh? Inakuwa ni seti hapo kwa dola ngapi? Kwa dola 9, dola 20 I mean, kama unanunua pisi moja. Kama unanunua kuanzia pisi 800 mpaka 1999 ni dola ngapi? Dola 9. Huyu naye yuko verified kama ambavyo inaonekana. Unaona kuna recommendation zingine, mfano hii hapa. Okay, recommendation nyingine tunaiona hapo. Anyway, kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo utakuwa ukichagua bidhaa. Kwa hivyo tayari umeshajua jinsi ya kucheki minimum order quantity. Kwenye simu pia utaona hivyo hivyo kama ambavyo unaona hapa kwenye kompyuta. Dimensions za package. Baada ya kuwa umeona bidhaa, umecheki kuhusu minimum order quantity. Katika vitu muhimu sana vya kuulizia ni dimensions za mzigo. Kwa nini naelezea dimensions za mzigo? Kwa sababu hizo zitaenda kuathiri gharama ya usafirishaji. Sawa, itaenda kuathiri gharama ya usafirishaji. Kwa sababu usafirishaji wetu tutakuja kuona baadaye tunavyo calculate, tunapima kwa kitu kinaitwa CBM. Kadiri mzigo unavyochukua nafasi kubwa kwenye container ndivyo gharama inavyokuwa kubwa. Kwa hivyo hilo ni jambo la msingi sana kujiuliza. Je, mzigo huu sawa, bei yake ni ndogo, Nikisafirisha mpaka Tanzania, nikisafirisha utachukua space kiasi gani katika container? Kwa space ikiwa kubwa, gharama ya kusafirisha itakuwa kubwa. Kwanza unajikuta umenunua bei ndogo, si ndio? Gharama ya kusafirisha ni kubwa. Of course ili wewe upate faida itabidi uuze bei kubwa. Sasa je, ukiuza hiyo bei kubwa wateja watanunua? Hilo ni swali la kujiuliza. Kwa hivyo swala la dimension za mzigo ni muhimu sana. Lazima umuulize supplier. Kama dimension za mzigo uzione, muulize supplier. Kwa nini? Kwa sababu dimension kawaida inabidi zionekane. Mfano zinabidi zionekane wapi? Subiri tuangalie. Sehemu moja inaitwa details of the nani, details of the package of the nani of the product. Mfano hebu tucheki hapa. Okay, mfano hii unaona product description. Nimeingia hapa section ya product details, chini kuna sehemu imeandika product description. Kwenye product description wanaeleza size kwa bwana, hii box yake size yake ni ifuatavyo: 20 kwa 22 kwa 24, 20, 20 ngapi ngapi ngapi. Hizi ndio size, sawa. Sasa mimi hapa sijamuelewa hata mimi vizuri kwa sababu ilibidi ziwe tu namba 3, lakini kiujumla hata kama zikiwa hizi za mbele bado inaonekana dimensions zake sio kubwa sana, kwa sababu kama ni box na box lina pande tatu, kwa pande moja 20, pande nyingine 22, pande nyingine 24, au labda useme 24, 28, 30, si ndio eh? Yes. Kwa hivyo hizo ndo dimension. Sasa dimension hii ni muhimu sana. Ukishajua dimension, baadaye utajua jinsi gani ya kucalculate kupata gharama ya kusafirisha, unaona? Kwa sababu kabla hujaweka order lazima ujue hizo gharama zote kwa wewe mfanyabiashara, ili ukipiga hesabu zako ujue mzigo unaingia unapata faida kubwa, unaona? Kwa hivyo dimension za mzigo kujua ni muhimu sana. Na kama hauzioni, unachofanya wewe ni kuwasiliana nani? Kuwasiliana na supplier na kumuuliza. Mfano kuna sehemu hizo wanaandika contact supplier au chat now. Ukisema contact supplier, ukiingia pap contact supplier atakuuliza, bwana unataka kuwasiliana na supplier, basi andika hapo unataka kumwambia kitu gani. Anasema quantity labda hizo, si ndio eh? Okay. Au ukisema chat na supplier, ukisema chat na supplier inakupeleka wapi? Chat now. Okay, itakunipeleka sehemu anyway. Kwa hiyo kiujumla unaweza kuwasiliana na cha supplier kwa ajili ya kumuuliza bwana, mzigo vipi, kama ambavyo nimekuonesha mimi nilivyokuwa nafanya. Nadhani nilionyesha hapa kwenye slide zangu, nilionyesha kwenye slide zangu hapa, unaona, nilionyesha kwenye slide hapo kwamba nawasiliana na supplier. Hawa ni suppliers na chat nao, naona na chat nao. Ndio maana niliwahi kuambia watu ukiwa unajua Kiingereza katika ile jukwaa ni advantage. Ukiwa unajua Kiingereza ni advantage kwa sababu of course supplier wanawasiliana either Kichina au Kiingereza. Sijawahi kukutana na supplier anaongea Kiswahili. Kwa hiyo unamuuliza bwana, huu mzigo dimension zake zipoje? Atakwambia bwana, huu mzigo dimension hizi hapa. Akishakutajia dimension zake, wewe unafanya calculation, unajua cost za kusafirisha mpaka Tanzania zipoje. Kwa hivyo dimensions za packaging. Alafu kuna carton packaging. Kwenye packaging, kwenye carton ipoje? Unaweza ukawa labda umezoea carton lazima iwe na piece 12, lakini sio lazima iwe hivyo. Kwa hiyo pia ni muhimu kumuuliza supplier, je, carton inakuwa na piece ngapi? Unaweza kukuta carton ina piece labda 10, piece 5. Kwa hivyo utajua sasa kwa idadi ya order ambayo unaweka, utajua utalitoa katoni ngapi. Kwa hivyo utapiga hesabu, utapiga pia nani calculation ya dimensions za carton moja, utajua katoni moja labda inakaa pisi ngapi, utajua kwa hiyo ukiwa na katoni 5 utakuwa na pisi ngapi za huo mzigo wako. Kwa hivyo nadhani hilo pia ni jambo la kuzingatia. Na haya maswali ya dimension, carton packaging, of course hata hii minimum order quantity kama haujaiona, kwa sababu hizi taarifa zinakuwepo, lakini kama hujaziona unamuuliza tu supplier kuhusiana na hizi taarifa, anakutajia. Sawa eh? So kipi kinafuata baada ya kuipenda bidhaa? Kipi kinafuata baada ya kuipenda bidhaa? Tayari umeshaipenda bidhaa, sawa? Tayari umeshachat na supplier, amekutajia mambo ya minimum order quantity, umeelewa, amekutajia dimension, kila kitu, everything is ready. Umeona kwamba okay, now hii bidhaa naipenda. Kipi kinafuata baada ya kuipenda bidhaa?
Kwanza kuna jambo la kulipia, sawa? Kuna jambo la kulipia, lakini anyway tujidiscuss kwanza hili, sawa. Kwa jambo la kulipia ambapo malipo yanafanyika kwa Mastercard. Malipo yanafanyika kwa Mastercard. Sasa Mastercard zipo za mabenki na zipo za mitandao ya simu, mobile money services zinakuja na Mastercard zao. Mfano mimi natumia ya M-Pesa, M-Pesa Mastercard, ambapo unakuwa unaweza ku deposit hela kwenye hiyo kadi yako, ni virtual card, kadi ya hewani, sawa? Unaweza kudeposit hela kutoka kwenye M-Pesa, unaweka hela alafu then unatumia hiyo kadi kuweza kufanya manunuzi katika hili jukwaa la Alibaba. Tigo Pesa naye ana Mastercard yake, Airtel Money pia ana Mastercard yake. Mimi natumia zaidi Mastercard ya M-Pesa kwa sababu ndo mtandao ambao natumia, lakini Airtel Money pia anayo. Kwa hivyo kifupi, utaweka hela kwenye kadi yako ya huo mtandao. Baada ya kuweka hela kwenye hiyo kadi, then utafanya malipo, si ndio? Yes. Sasa kwanza kuna issue moja hapa ya muhimu ya kuzingatia kwamba bei katika haya majukwaa kama ambavyo tunaona zipo kwenye nini? Zipo kwenye dola, dola 9, dola 2, si ndio? Sasa kawaida sisi tuna rate zetu huko ambazo tumezoea, labda unaweza kusema labda dola 2000, dola moja ni sawa na 2350 au labda 2360 au 70, si ndio? Sasa changamoto moja ambayo nimekutana nayo ni kwamba rates za dola wakati unafanya manunuzi humo katika ile jukwaa ni kubwa sana ukilinganisha na zile ambazo tumezoea. Mfano kwa hivi karibuni nilivyokuwa nafanya manunuzi ilikuwa wanakata dola moja ni sawa sawa na shilingi kama 2510 na kitu, 16, 17, 2500. Kwa hivyo unapoweka hela kwenye kadi yako kwa ajili ya kufanya manunuzi, kwa sababu utakuwa ushajua ni dola ngapi, basi zidisha kidogo ile hela. Yaani useme kwamba labda 2300. Dola moja ni kwa wao, kwa experience yangu kwa hivi karibuni ni 2500, si ndio? Kwa hivyo kama ni ile dola 9, maana 9 zidisha mara 2500, hiyo kiasi kinachopatikana ndio ukiweka kwenye nini? Ukiweka kwenye kadi yako ili uweze kufanya malipo. Sijui muda huo ambao utakuwa unatazama hii video watakuwa wana rate gani, lakini nimeona hiyo changamoto kwamba rate zao kidogo za conversion za dola na shilingi kidogo iko nani, iko juu sana, yani kuliko kawaida. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kuzingatia. Kwa hivyo utatengeneza kadi yako, ni rahisi. Mtu yoyote ukimpata mtu wa mtoa huduma kwa wateja wa mtandao unaotumia, I mean Vodacom, Airtel au Tigo, ukimwambia kwamba nataka nitengeneze kadi yangu vicho ya Mastercard ili niweze kufanya manunuzi mtandaoni, atakupa mwongozo wa kutengeneza. Ni rahisi sana. Yaani ukiingia kwenye menu tu ya M-Pesa hapo kuna sehemu utaingia, sijui malipo, sijui nini, utachagua kadi, utatengeneza kadi, utapata zile namba za kadi na nini, utaweza kufanya hiyo kitu. Kwa hivyo njia rahisi zaidi naweza kusema ni hebu mpate mtoa huduma kwa wateja akupe mwongozo, au kama kuna mtu jirani anaweza kukusaidia pia itakuwa vema. Kama itashindikana kabisa pia unaweza ukanitafuta ili nikusaidie uweze kuipata hiyo kadi ya kimtandao, unaona, lakini naamini unaweza kuifanya mwenyewe. So mzigo wako unafikaje Tanzania na gharama zikoje? Unaona, mzigo wako unafikaje Tanzania na gharama zipoje? Mara nyingi inavyokuwa ni kwamba wale supplier hawatumi mizigo kwetu moja kwa moja. Mara nyingi supplier hawatumi mizigo kwetu moja kwa moja, isipokuwa watakuuliza kama una kampuni ambayo iko pale China inayosafirisha mizigo kuja wapi? Kuja Tanzania. Sawa? Yes. Kwa hiyo kuna kampuni pale China ambazo zinasafirisha mizigo kuja Tanzania kwa ndege, na zipo kampuni zinazosafirisha kwa nini? Kwa meli. Ziko pale China za Tanzania. Sawa. Kwa hivyo wewe utakachokifanya utampa taarifa yule supplier, bwana, it's either baada ya kuwa umeshalipia au hata kabla ya kulipia, unamwambia kabisa mimi nipo Tanzania, kwa kama nipo Tanzania kuna kampuni hapo China inayosafirisha mizigo kuja Tanzania. Hiyo kampuni gani? Unamtajia jina la kampuni, utampa na address ya kampuni pale China. Utampa na address ya kampuni pale China. Nitakuja kuonesha hivi punde. Ukimpa address ya kampuni pale China, anakuambia atakuuliza na mawasiliano ya mtu atakayepokea mzigo pale. Of course utampa. Kisha unamwambia aweke kitu kinaitwa shipping mark, kama ambavyo utakuja kuona hapo kidogo. Kwa Kwa hiyo kwanza fahamu kwamba kuna kampuni za kusafirisha kwa ndege, zipo kampuni za kusafirisha kwa meli. Mimi mara nyingi huwa nasafirisha mzigo wangu kwa meli kwa sababu ndio gharama, ndio njia nafuu ya kusafirisha mzigo. Ndio njia nafuu ya kusafirisha mzigo. Kusafirisha kwa ndege ni ghali, ni ghali kwa sababu hawa wanachaji kwa kilo. Kwa hivyo mzigo wako unavyokuwa kilo nyingi na wao ndivyo wanavyozidi kukamua. Makampuni mengi nimeona wanachaji kuanzia dola 12.5, na kuna baadhi ya bidhaa inazidi. Nakwambia bidhaa ambazo zina betri ndani, mfano simu, tablets, kompyuta, na ambazo zina betri ndani, bei inaweza ikaongezeka. Sawa? Kwa unaweza ukaona kwamba kusafirisha kwa ndege ni ghali kiasi gani. Kwa hiyo bidhaa hiyo hiyo kwa sababu tu ni nzito, kusafirisha kwa ndege gharama ni kubwa. Lakini bidhaa hiyo hiyo kwa sababu ina nafasi ndogo, pamoja na ule uzito wake, lakini inachukua nafasi ndogo, kusafirisha kwa meli ni nafuu. Kwa hiyo mwenyewe utajua sasa usafirishe kwa meli au kwa ndege. Mara nyingi kwa watu ambao wanaleta mizigo ya biashara huwa tunasafirisha kwa meli. Sawa? Yes. Sasa mimi huwaga natumia kampuni hii inaitwa Silent Ocean kwa ajili ya kuagiza mizigo kuleta wapi? Kuleta Tanzania. Huwaga natumia hii kampuni inaitwa Silent Ocean kwa ajili ya kuleta mizigo wapi? Tanzania. Yes, kwa mimi huwaga natumia kampuni ya Silent Ocean kuleta mizigo wapi? Tanzania. Sawa. Haya. Hapa hiyo ni boxi. Hapa nataka nikuonyeshe hiyo CBM sasa inatafutwaje. Hilo hapo ni boxi kama tunaliona, box linakuwa lina pande tatu, ya kwanza, ya pili hapa, ya tatu hapa, si ndio? Na hizi dimension, hizi pande, sawa, huu urefu waga wanapima kwa sentimita. Haya maboksi huwaga wanapima kwa sentimita. Sawa? Wanafanyaje? Kitu wanachokifanya ni kuzidisha sentimita za length, width na height. Kuzidisha hizi pande tatu ili kutafuta volume. Kuzidisha hizi pande tatu kutafuta volume. Sawa? Haya, mfano hapa ni 35 cm, ina maana utazidisha kwa 50 cm, alafu utazidisha tena kwa 50 cm. Kwa utapata 50 mara 50 mara 35, utapata jibu. Hilo jibu utakalolipata, nisikize vizuri, hilo jibu utakalolipata utalichukua hilo jibu utaligawanya kwa milioni moja. Utaligawanya kwa milioni moja. Ina maana kama jibu umezidisha 35 mara 50 mara 50, jibu ni ngapi? Hebu tuone hapa. Tuweka kalkuleta yangu ili tusiachane. Jibu ni 35 mara 50 mara 50. Jibu ni 87,500. 87,500. Baada ya kupata hii 87,500, naichukua hii 87,500 naigawanya milioni moja. Kwa nagawanya kwa milioni moja. Nigawanya kwa milioni moja nitapata 0.0875. Ndio hii hapa 0.087. 0.087. Mwisho kuna 5 lakini naona sio muhimu, ameiondoa. Kwa ni 0.087. Sawa? Sasa tukiangalia hapa hii kanuni hii ameenda direct. Lakini hii direct maana yake hizi dimension ameziconvert kutoka kwenye sentimita kwenda kwenye mita. Kwa hii length 35 cm ni sawa na 0.35 mita. 50 cm maana yake ni nusu mita 0.5. Height 50 cm maana yake ni nusu mita 0.5. Kwa hiyo ukichukua mita mara mita mara mita unapata mita cubic, ndio hiyo CBM 0.087. Kwa hivyo wewe uamuzi ni wako. Dimensions zinakuwa in centimeter. It's either uzizidishe alafu kisha ugawanye kwa milioni moja, au uzibadilishe hizi kuzipeleka kwenye mita kwanza. Ukishazipeleka kwenye mita ukizizidisha moja kwa moja zinakuletea CBM. Sawa? Ina maana hii box yetu CBM yake ni 0.087. Baada ya kuwa umepata hiyo CBM kwa Silent Ocean, kwa kampuni hii ya Silent Ocean ambayo mimi ndio huwa naitumia kuleta mizigo yangu Tanzania. Sawa? Unachukua hiyo CBM unazidisha mara USD 400, maana yake US dollar 400. Mfano box kama hili sasa, baada ya kuwa umezidisha na umepata hiyo 0.087, ina maana utazidisha kwa ngapi?
Kwa 400. Ukizidisha kwa 400 utapata, okay, 0.087 mara 400. Jibu umepata 34.8. Unaona? Jibu ni 34.8 dola, lakini hii ni dola 34.8. Ukishapata jibu ni dola, zidisha kwa rate ya dola kwa hapa Tanzania ambayo labda ni 2300 labda 60. Uzidishe mara 2360 unapata 82,000, naona, na 128, 82,128. Kwa hivyo hili box lako lote hili unalisafirisha mpaka Tanzania kwa 82,128. Sasa box hili hili lipeleke kwenye ndege uone balaa. Kwenye ndege gharama inakuwa ni kubwa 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 kuliko. Kwa sababu kwanza box ni kubwa jamani. Angalia nusu mita, nusu mita. Hili box ni kubwa. Uzito sikwambii. Kwa hivyo hili ukilipeleka kwenye ndege gharama inazidi kuwa kubwa. Lakini usafirisha kwa meli. Naongea hivi kwa sababu na mimi naongea na wafanyabiashara, watu ambao wanataka kuleta mizigo kwa ajili ya biashara. Ili usave gharama, usafirishe kwa nini? Usafirishe kwa meli. Kwa gharama na kosti za kuleta mzigo zina kalkuletiwa hivyo. Nadhani umenielewa vizuri jinsi ya kucalculate cost. Baada ya kuwa umepata CBM yako, utaizidisha mara 400, utapata gharama ya kusafirisha kwa dola. Ukichukua hiyo kwa convert kwa pesa ya Kitanzania, utapata gharama ya kusafirisha kwa Tanzania. Hii hapa ndio address ya Silent Ocean. Hii ndio address ya Silent Ocean. Kwa kule China ni address yao mpya na ina namba za simu za wahusika ambao watakuwa wanapokea mizigo na nini na nini. Sawa? Kwa hivyo hii ndio address ambayo utampa supplier wako. Supplier amekuuliza mzigo tupeleke wapi? Utampa hii address. Bwana, mzigo peleka Silent Ocean, address yao ni hii. Ukishamtumia hii mwenyewe anajua, kwa sababu hapa kwanza kuna kichina China ambapo wenyewe wanashaelewa kwamba okay, hiyo ni nini, si ndio? Lakini vile vile huko chini sasa kuna taarifa fulani ambazo ni muhimu sana. Mzigo unaweza kuwa ni full container, umeagiza container zima. Nisikilize vizuri. Mzigo unaweza kuwa ni container zima. Mzigo unaweza kuwa ni piece tu moja moja. Mfano hii ni piece labda box tu moja, tunaita loose cargo, kwamba kwenye container mule au chukue container moja peke yako, mnakuwa wengi, sawa, loose cargo, si ndio? Au mzigo unaweza kawa ni compressing building, sawa, mzigo ambao unaweza kuwa compressed. Sasa wafanyabiashara wengi it's either container au loose cargo, sawa. Mara nyingi mimi huwa natumia loose cargo. Sasa kwa kila aina ya bidhaa au ya cargo, basi wameweka mawasiliano ya watu maalum. Mfano, kwa kuwa mzigo wako ni loose cargo, ni boxi moja, boxi mbili, boxi tatu, ukishampa supplier hii address ukimtumia, basi kinachofuata pia kumwambia kwamba contact ni nani? Ni hawa watu B au hili kundi B, kwa sababu ni loose cargo. Kwa hivyo yoyote kati ya hao utawatafuta, hasa hawa waliokuwepo China, ambaye hapa yupo Janet China, yuko na Arnold China, sawa. Namba zao hizi hapa. Utamwambia tu kwamba bwana, atakayepokea mizigo ni nani? Ni kundi B, au utamwambia ni B, au utamwambia Janet au Arnold, hawa China. Of course huyo Tanzania unaweza kumwambia, lakini nashauri zaidi utumie hizi namba za kule wapi? Za kule kule China, kwa sababu mzigo ukifika, yule Mchina akifikisha mzigo atapiga simu, bwana, mimi nimeleta mzigo wa fulani fulani, kuliko kumpigia huyu wa Tanzania amtafute mtu wa pale pale wapi? Wa pale pale China. Kwa hivyo utampa address na utampa mtu maalum wa kumtafuta. Hapa kuna watu wengi hapa. Kwa hivyo umwelekeze huyo Mchina supplier wako mtu gani wa kumtafuta. Ukishamuelekeza ukawa umelipia vizuri fresh, kinachofuata ni yeye ataandaa mzigo wako. Akiandaa mzigo wako, of course kuna swala la shipping mark kama ambavyo nitakuonesha hapa hivi punde, sawa. Akishaandaa mzigo wako ataweka shipping mark. Shipping mark ndo ile kusema kwamba huu mzigo unaenda Tanzania, unaenda kwa mtu fulani, namba zake za simu ni hizi hapa. Hii ni muhimu sana kwa sababu kama Mchina atatuma mzigo kwenda Silent Ocean, yeye ataweka address ya Silent Ocean kwenye ule mzigo, ataweka address ya nani, ataweka jina la nani, la huyu Arnold au Janet, si ndio pale. Lakini Arnold Janet akipokea, yeye anajuaje kama mzigo unakuja Tanzania kwa mtu fulani? Ndio maana ni muhimu kumwambia Mchina aweke kitu kinaitwa shipping mark, kwamba hii itamjulisha yule atakayepokea mzigo pale Silent Ocean ni nani ambaye, sawa, ni nani ambaye atapokea huo mzigo huku Tanzania. Kwa mfano mimi mizigo yangu waga nasema forward to Saidi Mbondela, Ambaye yuko Dar es Salaam Tanzania, namba zake za simu hizi hapa. Kwa hivyo nao utaweka hapo labda forward to nani nani, Juma Hamisi, unaona Mohamed Bakari, unaona John Joseph nani nani, Dar es Salaam Tanzania, utaweka namba zako za simu. Sawa. Kwa ni muhimu kuweka jina, namba yako ya simu, nchi na mkoa. Sawa. Hii itamsaidia huyu mtu wa Silent Ocean kujua okay, nani ambaye anastahili mzigo, nani ambaye atapokea mzigo kule Bongo. Na hawa mabwana wakishapata mzigo, wakapokea mzigo na namba zako za simu tayari wanazo, wanaupe ule mzigo namba maalum. Wakishaupa ule mzigo namba, sawa, kinachofuata ni wao kukutumia wewe ujumbe kwamba bwana fulani fulani, tumepokea mzigo wako kutoka kwa supplier hapa China, mzigo wako unashughulikiwa kuletwa Tanzania. Yaani papo hapo, wako very efficient. Wakishapokea mzigo watakutumia message kwa kueleza kwamba wamepokea mzigo wako, watakupa na tracking number, namba ya kufuatilia mzigo wako uko wapi, upo katika hatua gani. Sawa eh? Yes. Kwa hivyo huu ndo mfano wa shipping mark. Shipping mark kama unavyoona, forward to Tanzania, Dar es Salaam, Saidi Mbondela, namba zangu za simu hizo hapo. Sawa eh? Kama ambavyo inaonekana. Yeah, kila kitu kipo live. Kwa hivyo hii ni shipping mark. Kwa hivyo Silent Ocean wakishapokea huu mzigo automatically wanajua kabisa okay, huu mzigo unaenda kwa Saidi. Ehe, yuko Dar es Salaam, namba zake za simu hizo, wanatumia ujumbe wangu, tunakuwa tumenani. Kinachofuata ni kusubiria mzigo wako. Kusubiria mzigo wako, umeshaagiza mzigo wako salama, mzigo wako utafika salama bila shida. Unaona mzigo utafika salama bila shida. Kwa meli kawaida huwaga inachukua siku 35 hadi 45 mzigo kufika. Huwaga inachukua siku 35 hadi 45 mzigo kufika. Kwa hiyo utafanya subira, mzigo ukifika utatumiwa message kama mzigo wako umefika, upo labda warehouse. Kwa hivyo utapewa tu mawasiliano ya wapi pa kwenda kulipia gharama hiyo ya huo usafirishaji. By the way, usafirishaji kuja Tanzania unalipia mzigo ukifika. Usafirishaji kuja Tanzania unalipia mzigo ukifika. Usafirishaji kutoka kwa supplier kule China kwenda kwenye hizi kampuni zinazoleta mizigo Tanzania huwaga wana include kwenye price. Mfano labda umenunua hii $9, atakwambia okay, mpaka unafika kwa supplier labda $11. Kwa katika $9, $11 ama $2 za usafirishaji kutoka kwake supplier mpaka wapi? Mpaka warehouse. Kwa hiyo naomba hilo jambo pia ulifahamu. Sawa eh? Yes. Kwa hivyo utasubiri mzigo wako kwa hizo siku 35, labda itapungua labda 30, mzigo unaweza ukawahi siku 30. Unaona mzigo wako ukafika. Mzigo ukifika unaenda kuchukua safi salama, unapeleka dukani, unatangaza wapi na wapi, unafanya mauzo. Sawa? Yes. Kwa hivyo kwa kifupi na kwa kirefu nimechambua kila section katika jinsi ya kuagiza mzigo katika jukwaa la Alibaba. Unaona hatua kwa hatua. Unaona sasa kuna bonus mbili maalum ambazo nimeziandaa ambazo na wewe utazipata kwa kuwa umenunua hii kozi, utaenda kuzipata. Bonus ya kwanza naenda kujadili mbinu ninazozitumia kuweza kupata bidhaa yenye faida kubwa, yenye faida nzuri. Mbinu ninazozitumia kuweza kupata bidhaa yenye faida nzuri Bongo. Alafu bonus ya pili nitakuelekeza pia kidogo jinsi ya kupata wateja mtandaoni. Nitakuelekeza kidogo jinsi ya kupata wateja mtandaoni. Sawa? Yes. Kwa hivyo asante kwa kunisikiliza na karibu sana SMB Consulting kwa ajili ya ushauri wa mambo ya kibiashara na mambo ya kimasoko. Asante na kwaheri.